Talaka yangu utatoa, kama sivyo wewe uta.
Talaka yangu utatoa, kama sio wewe Bwana nitakuonyesha
Ewe mama vipi kulala na njaa siku moja, umesema mengi mpaka majirani wamejua.
hata majirani.
Baada ya kuuliziwa kwa muda mrefu sana, hatimaye Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesikia kilio na maombi ya wapenzi wa muziki. Mheshimiwa Rais mwaka huu amelirejesha tamasha la Serengeti Music Festival na mwaka huu linaitwa Samia Serengeti Music Festival. Ni tamasha ambalo limekuwa likifanyika lakini kwa takriban miaka miwili au mitatu halikufanyika na sasa linarejea kwa nguvu kubwa zaidi. Na ukiangalia nyuma yangu hapa ndipo linaandaliwa jukwaa. Hivyo vyuma mnavyoviona ni kwa ajili ya kuweka jukwaa, kuweka taa, kuweka spika. Kinafanyika kitu kikubwa ambacho hakijawahi kufanyika katika historia ya Tanzania. Jukwaa linalotengenezwa hapa halijapata kutokea hapa Tanzania tangu nchi izaliwe. Kwa hiyo ni tukio kubwa, na mimi nawapongeza sana wasanii kwamba wameendelea kuwa wamoja, na tulipoambia tunaleta Samia Serengeti Music Festival wamekuwa tayari kupokea tamasha hili kubwa. Tutaanza ratiba yetu saa 12, kutakuwa kwanza na jogging. Ni lazima tulinde afya. Wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inahusika pia na masuala ya michezo. Kwa hiyo tutakuwa tuna jogging ya asubuhi, lakini ili tutoe nafasi kwa wasanii wengi kushiriki kwenye tamasha, ratiba ya maonesho yani performance zitaanza saa 4 asubuhi. Tutakuwa ni bandika bandua, sijui singeli michano, hip hop, sijui bongo flava, taarabu na nini, vitu vyote vizuri. Wasanii wakubwa, top list ya wasanii watakuwepo katika Samia Serengeti Music Festival 2025. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wana Dar es Salaam mlioko mikoani, njooni hapa Tanganyika Packers Kawe siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Siku hiyo asiye na mwana aeleke jiwe.
Jiwe
Maana yake tunataka tuvunje jungu. Hiyo siku hiyo mtoto atumwi
dukani.
Tunakwenda wenyewe. Na naombeni wasanii wote, tuko na kaka yetu Majizo ndiye anayetuandalia hapa stage, vyuma hivi, speakers zitakazotumika, hivi vitu ukiangalia pale kwa mbali kuna makontena. Hivi vitu ndio vinafunguliwa hapa leo kwa mara ya kwanza, vimetoka China, vimeletwa hapa kwa mara ya kwanza. Tunakuja kuvizindulia hapa kwenye Samia Serengeti Music Festival.
Mimi personally nilikuwa na kiu kubwa sana kuona kitu kama hichi Tanzania. East Africa hamna layer system kama hii hapa, na hii inaleta value kubwa kwa msanii. Mimi naamini Mheshimiwa Rais pamoja na wizara, lengo lenu ni ku lift wasanii. Sasa na sisi ambao ni masupplier ni vizuri tuka make sure lengo lenu linatimia. Kwa hiyo hii inaenda kutimiza lengo la kulift wasanii. Clip itakayotoka hapa, msanii akipost anaonyesha, anaonekana msanii ni mkubwa. There is no way ukawa na stage kubwa kama hili ukawekwa hapo afu uwezo wako mdogo. Kwa hiyo ile lengo au njia ya kusema tunawapeleka wasanii wetu kimataifa inaanzia kwenye maandalizi ya shughuli kama hizi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi niondoe shaka, niwahamasishe Watanzania, uwezo wetu mnaojua, Kawe je kutuangusha, Serengeti Festival tunaijua. Kwa hiyo tarehe 26
Mambo
super.
Kipekee kabisa sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa BASATA tunaishukuru sana Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jukumu kubwa sisi kama Baraza la Sanaa Taifa ni kuhakikisha tunawatafutia pia masoko wasanii wetu. Samia Serengeti Music Festival inakuja kivingine, inawapatia masoko vijana wetu wakipanda kwenye jukwaa kama hili kubwa, lakini pia wanajipatia maokoto. Sivyo hivyo tu, lakini matamasha kama haya yanawanoa wasanii wetu waendelee kujinoa, vipaji vyao viendelee kushamili, sio kitaifa tu na kimataifa. Na jukwaa hili ni jukwaa kubwa ambalo msanii akipanda wa Tanzania akienda kimataifa hawezi kubabaika. Kwa hiyo wasanii, kaeni mkao wa kula. Samia Serengeti Music Festival iko tayari, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunawaalika Watanzania wote, tunawaalika wasanii wote, wapenda muziki, tukutane tarehe 26 Mwezi wa 4 hapa Tanganyika Packers kuanzia saa 4 asubuhi kitu kinawaka.
Tamasha kama hili kwa yale yaliyopita, tulikuwa na lengo kuu moja la kuhakikisha kwamba wasanii wetu hasa wa ndani wanapata fursa ya kuonesha vipaji vyao ili waweze kuunganishwa na soko la taifa na kimataifa, tukimaanisha wasanii wadogo wakutane na kaka zao na dada zao wakubwa ili kubadilishana uzoefu. Mara hii tuna malengo mengine matatu ya ziada. Mwaka huu pia tutasherehekea Muungano, na huo ni usiku wa Muungano tarehe 26, na lengo jingine tutatangaza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita kupitia wasanii wetu, kupitia nyimbo zao, kupitia mazungumzo watakayozungumza, kwa sababu tunaamini hapa kutakuwa na audience kubwa sana. Lakini pia tutaweza kutimiza lengo jingine kubwa la kutangaza fursa za Tanzania kuwa mwenyeji wa CHAN na AFCON mwaka 27.
Sisi kwa upande wetu, Katibu Mkuu Dr. Mapana, Dr. Shengoma na Profesa Majizo tumejipanga vizuri. Kwenye upande wa burudani sisi waga tunaga jambo dogo, tunaweza tukasema hivyo, na sisi sio watu wa maongezi sana, sisi ni watu wa vitendo zaidi.
Toa msanii, bandika msanii, au sio?
Yaani ni back to back, akitoka huyu anakuja huyu, na haina kusubiria msanii. Yaani hiyo saa 4 wasanii wote watakuwa tayari wako backstage. Kwa hiyo yani ni bandika bandua. Yeah, kwa hiyo Watanzania wote karibuni, hamna kiingilio jamani. Na hapa pia kuna mziki wa zamani, wakati na wa sasa. Ehe, kwa maana kwamba kutakuwa pia kuna wasanii wakongwe, tunaita wakongwe watakuwepo. Wa zile Bongo Flava hip hop ndani yake watakuwepo pia, wasanii wa kati na wasanii wa sasa. Tumezingatia umri pia ili watu wote mpate burudani ambayo inastahili.